Fanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta
Nakumisi nyumba yangu, nakumisi sana.
oh, anafanya
Wema wangu tu ndo unaniponza mimi.
yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali.
Lakini ninakupenda nyumba yangu eh. Bye.
Anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki, anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishiriki. Anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki,
Kaa hapa rafiki yangu eh. Mwenyewe ulikuwa unanipikisha wewe.
mali nyingi lakini zote ni za kishirikina.
Jamani, nyumba yangu mbona kuacha mimi? Ah, sawa tu.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo pesa zake, oh, pesa zake.
Sheila. Sheila. Sarafina. Sawa.
Abe baba.
Hataki kushirikiana
Sheila yuko wapi?
Sijui hata yuko wapi, maana hata chumbani kwa hayupo.
Hayupo.
Eh.
sababu ya hizo mali zake.
Chumbani hayupo wote.
Chumbani hayupo, sebuleni pia hayupo. Sijui hata atakuwa yuko wapi.
Anatoa kafara za watoto
Wapi huyu?
Kwani nje baba mwangalie?
Hebu tumwangalie nje kwanza.
hataki kutoa watoto wake, watoto wake.
Sheila.
Anatoa kafara za watoto wa wenzake,
Kaenda wapi huyu? Mbona kitu kwa zile?
hataki kutoa watoto wake, watoto wake.
Au katoka nje?
Nje ngozi yako
Baba tu tukamtafute.
Kashaanza huyu. Nilijua tu. Ah, jamani.
amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina. Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Amejawa na siri nzito iambatanayo na ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina, oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
Sheila. Alikuwa mtoto nje nani?
Baba angalia.
Eh? Hebu acha ujinga wewe.
Kwa nini?
Mbona unatoka nje na nguo hizi? Eh? Na kwa nini utoke peke yako?
Sheila. Tulia, Sheila. Hebu nisikilize. Kwa unatoka nje lakini? Eh?
Hebu twende, twende, twende.
Baba lakini
Tuondoke.
Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh,
Hivi shemeji, vipi kuhusu dada? Maka uhangaiki kwa chochote kile. Alafu angalia yule ni familia yangu ujue. Tumepiga simu mkoani, hayupo. Hadi sasa mimi sijaelewa hatima ya dada yangu ni ipi. Na sijui hata unawaza nini.
Bwashemeji, kuhusu dada yako hata usijali, na ukimya wangu usije ukafikiria kwamba dada yako nimemsahau au dada yako simpendi, simjali. Hapana, sio hivyo. Mimi namfikiria sana dada yako, ila kinachofanya mpaka nikose muda kwenda kumtafuta dada yako, mwenyewe si unaona wingi wa wateja hapa ndani, ndio nimeshindwa kutenga muda kumtafuta dada yako. Hata hivyo kukupata wewe imekuwa ni vizuri sana, maana tutasaidiana kumtafuta dada yako.
Siri, chumba cha siri, oh siri, chumba cha siri, siri, chumba cha siri, oh siri, chumba cha siri.
Sawa. Katika hilo mimi sina shida, lakini tufanye jambo kwa matendo, sio maneno
Kwa hilo hata usijali, mimi dada yako bado nampenda, tena mnavyofanana na hicho kilembo ulivyojifunga Bwashemeji, yani kama unamuona dada yako vile, unanikumbusha
ya ujinga.
Bwashemeji, eh? Usiwe na hasira, hata wahenga wenyewe wanasema shemeji ni mke, eh? Tulia Bwashemeji, eh?
Tufanye jambo linaloeleweka kama tulivyosema. Hayo mambo mengine baadaye.
Yani Bwashemeji, yani dada yako mtupu.
Siri, chumba cha siri.
Sheila, hivi una nini? Eh? Nani alikwambia utoke nje? Eh? Unataka kutoka nje, mimi sina kutoaga nje. Kwa hiyo unatoka peke yako? Wewe unataka kuona mwanga? Eh? Hivi unaogopa kutoka na hizi nguo? Eh?
Hata mimi si nimeenda tu kuhesabia pikipiki. Afu baba, wewe hapo si umeambiwa uniruhusu mimi nitoke nje.
Ah. Sheila, ruhusa yako sio design hii. Wewe utakuwa utoke na mimi. Sawa? Kama mimi sipo, unatoka na Sarafina. Sasa kwa nini utoke peke yako? Na hizo pikipiki unazihesabu za kwako.
Sababu Sarafina anatoka peke yake afu umpokee.
Sarafina yule ni mkubwa. Kwa hiyo Sarafina hata akitoka yuko makini.
Ah, sawa. Utanipeleka kule tulipoenda juzi.
Haina shida. Mimi nitakupeleka. Sawa? Lakini usirudie tena kutoka nje peke yako. Unashaka nini? Umeanza mawenge?
Bina, Bwashemeji, njoo.
Hey.
Sasa kama tulivyopanga, ila imekuwa tofauti kidogo, maana tukisema tutoke wote naweza akaja mteja hapa kilingeni alafu akakuta empty. Leo ndo naanza ile kazi yetu, naenda kumtafuta dada yako. Wewe unatakiwa ubaki hapa kilingeni, uwe makini sana, maana nakujua wewe. Ukiona wadada weupe weupe, mate anakujaa mdomoni kama una mimba.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Na hiyo kazi unaenda kuifanya, Mungu akusaidie na umpate na uje naye.
Hilo ondoa shaka. Nadhani unanijua vizuri, nazurula kuliko kuku.
Sasa basi, sitaki ujinga. Kifanya ujinga napaka mchanga alafu
Na mimi nakurudishia. Kazi njema.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo pesa zake, oh, pesa zake. Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo mali zake, oh, mali zake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake.
Hapa ni kwema kabisa shemeji, karibu.
Asante.
Kaa tu hapa, mimi ngoja nichukue kiti.
Hamna bwana shemeji, weka tu hapa. Ngoja mimi tu nikae hapa chini, hamna shida.
Shemeji bwana.
Hamna shida, hapa panatosha.
Karibu shemeji.
Ah, asante. Za hapa.
Hapa kwema kabisa.
Nimefurahi kukuona shemeji yangu.
Shemeji, hata mimi nimefurahi kukuona pia. Ni muda shemeji.
Ni kweli.
Sisi tupo na hata juzi kati tu hapa Sara toka kuniuliza. Kaniuliza mamdogo, mamdogo. Nikawa sina jibu la kumpa. Nikamwambia tu bana atakuwa yuko busy tu na mambo yake.
Ni kweli shemeji, sio kwamba nimeisahau familia, ila ni mambo tu yanaingiliana, mambo mengi, majukumu, kwa hiyo yananifanya nakuwa niko busy. Lakini leo nashukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata nafasi, nikasema ngoja nikaitembelee familia yangu. Ndio kama hivyo unavyoniona shemeji yangu.
Mimi nimefurahi.
Na mimi nimefurahi pia.
Kweli nimefurahi kuona undugu unaendelea.
Kiukweli pamebadilika. Sio vile nilivyopaacha.
Kidogo kidogo.
Hongera shemeji yangu. Sasa yuko wapi?
Sasa bwana ametoka. Sasa kaenda Bunju.
Anarudi lini?
Nafikiri kesho kutwa atarudi.
Na yule mdogo wako yule mrefu mnene mnene mwenye mwili wa marehemu mamako yupo kweli?
Yule yupo, hata juzi alikuwa yupo hapa. Yupo na ile nyumba kwa nakaa mwanzo nilishamtoa kule.
Aha.
Nimemjengea nyumba nyingine.
Hongera.
Asante shemeji.
Shemeji, huyo ni nani?
Shemeji bwana, huyu ni mtoto wa kakaangu. Huyu nimemtoa Iringa. Kijiji fulani hivi kinaitwa Ilole. Nikaona nije nikae naye huko.
Sawa. Sawa shemeji yangu, hamna shida. Mwenyewe una moyo wa upendo toka zamani, kuishi na watoto ndio jadi yako.
Huu ni moyo tu ambao Mungu alishanipa. Huwa siwezi yani kuona mtu anateseka alafu nimwache.
Sawa.
Shemeji, naona utakuwa umechoka. Uingie ndani upumzike.
Hamna shida shemeji, nashukuru.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo mali zake, oh, mali zake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake, hataki kutoa watoto wake, watoto wake. Anatoa kafara za watoto wa wenzake, Hataki kutoa watoto wake.
Habari yako kaka?
Kwema.
Kwema. Kaka, mimi naitwa BUDA. Naitwa BUDA, samahani kwa kukusimamisha hapa. Ndugu yangu mimi nina shida. Nina shida kidogo, nilikuwa naomba hifadhi. Kama hutojali ndugu yangu, naomba unisaidie sana.
Vipi, umefukuzwa kwenu?
Hapana, bali mimi nimekimbia nyumba.
Ni kipi kilichokufanya mpaka kukimbia nyumba, hali ya kuwa hiyo nyumba ni yako?
Ndugu yangu ni stori ndefu, nikianza kuhadisia hapa naweza tukafika usiku. Kutokana na jua ni kali hili, nilikuwa naomba msaada wa hifadhi ndugu yangu. Sisi ni watoto wa kiume, leo kwangu, kesho kwa mtu mwingine, au kesho ni kwako pia.
Oh, nitakusaidia. Mimi nina ofisi pale, so nitakupa hifadhi kwenye ofisi yangu.
Kaka, una ofisi?
Yeah.
Yaani Mungu mimi anajua kunionyesha njia iliyo salama. Unajua mimi brother, nilivyokuona tu. Kwanza dini gani kaka?
Kuhusu dini hayakuhusu, jali tu kuhusu msaada wangu kwako.
Sawa, ila mimi Mungu ananionyesha njia iliyo salama. Kwa sababu gani? Unajua haya matatizo alionikuta, afu nikapata mtu kama wewe ambaye una chembe ya Mwenyezi Mungu, una chembe ya huruma. Mungu akujaze wewe kaka. Asante sana.
Na unavyoonekana nimependa sana na napenda sana mtu mwongeaji kama wewe, maana pale ofisini kwangu nimemwajiri shemeji yangu, ila kwa uongeaji wako wewe unanifaa kabisa katika kazi yangu.
Nilipewa nini mimi? Haki ya Mungu, Mungu. Asante baba, asante. Yaani kaka, haki ya Mungu. Yaani matatizo yangu ya nyuma yote nayatupa kushoto. Na msaada naupata kwako kaka, nitakaa hapo hapo, nitapewa na kazi. Mungu wewe, Mungu wewe. Kaka, mimi nashukuru sana.
Mimi kuna mtu nilikuwa namtafuta, ila nimeshazunguka sana, nimechoka. So unaweza tukaongozana na wewe mpaka pale ofisini kwangu, maana hata mimi nahitaji kupumzika pia.
Sasa ni huko au huko?
Huko.
Huko eh?
Unaweza tukaenda.
Asante sana. Baba Mungu, Mungu wewe akujalie kaka, Mungu akujalie.
Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali.
Shemeji, kumbe uko huku umetulia mwenyewe.
Nipo hapa shemeji.
Anatafuta pesa ila kwa njia ya
Na kumekucha.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah kumekucha baba.
kishiriki. Anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishiriki. Anatafuta pesa ila kwa njia ya
Mimi shemeji bwana, nilikuwa na shida.
Ndio.
Nilikuwa nataka nikamuone dada yako yule ambaye nilikuwa namuulizia jana. Itakuwa sio vyema nimekuja hapa nimelala alafu sijaenda kumuona.
Ya, ni kweli shemeji. Ni sahihi kabisa na atafurahi kweli ukimtembelea.
Bwana naishi mbali na hapa.
Hakai mbali. Ni karibu tu, sio mbali sana na wala huwezi kupotea.
Kweli? Basi niandikie namba yake ya simu hapa.
Hii ndio naitumia kwa sasa. Kwa hiyo utampigia hiyo.
Haya, basi bado mimi niko ndani kidogo.
Haina shida shemeji.
Haya, asante.
Karibu sana.
Siri, chumba cha siri. Oh, siri.
Unajua mimi kijijini nilikuwa nabebaga ndoo nne nne hivi hivi.
Oa.
Eh?
Nenda wapi huko?
Sisi tunaenda wapi ofisini?
Fika.
Hapa?
Eh. Karibu. Karibu bwana.
Asante.
Umu hadi AC ipo.
Eh.
Karibu.
Ah, sawa.
Dina. Huyu ni mgeni wetu. Tutakuwa naye hapa ofisini kwetu. Kazi yake yeye itakuwa ni kupokea wateja pale nje.
Yuko imara kweli?
Kwa hiyo kiongozi, kazi yenyewe ndio kushikana ndevu.
Hapa umekutambika rasmi, sasa takuwa ni muhusika mwenzetu katika hiki kilinge.
Mimi?
Hata hivyo inabidi hilo jina lako la BUDA ulibadilishe, na mizimu imekupatia jina la Ladaki Chasambi.
Ladaki Chasambi?
Ndiyo, hilo ndio jina utakalotumia katika kilinge chetu.
Nzuri tu, sasa nitafanyaje mimi?
Bina, hebu twende mara moja huku, kuna vitu tukaeke sawa.
Sawa.
Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki. Anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishiriki. Anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki. Anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishirikina.
Ladaki Chasambi, mizimu imekukubali rasmi, sasa tumekuingiza kilingeni kwetu.
Shida zangu mimi hizi. Ah, jamani mimi hapa mganga shaimibidika jamani. Mjikaze.
Analia kwa furaha.
Kweli.
Kuna zawadi moja waga napenda sana kumpatia shemeji yangu, na wewe kwa sababu umekuwa mshirika nitakupatia.
Ai, mateso jamani, mama yangu. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Hata hivyo amekupiga kidogo sana, hajaweka hata mchanga. Mimi ananikongotaga konzi mpaka muda mwingine nazimia. Bado hujasema, yani mpaka useme.
Na kwa kazi hii utasema.
Kaka, nasikia usingizi. Nasikia usingizi mimi, nasikia usingizi.
Mpeleke akalale, asije akajinyea hapa.
Jamani.
Siri, chumba cha siri.